It's Celebrity Fight Night. What made you say yes to stepping into the ring this time round against Benzema?
Right after the last fight, we were just texting amongst ourselves as boys, and he said he challenged me. He said he wanted to fight me. One word to Benzema, to Gilbert. He called me some things that I didn't like. So one word to Gilbert is fuck you.
What is your last Google search?
Pornhub.
You're fighting against Barak Jacuzzi. On a scale of 1 to 10, how confident are you with the fight?
It's Barak Jacuzzi, not Barak Jacuzzi. And 200,000, 200,000%.
Yes, mazee. Yes, thank you very much. Welcome back to the channel, mazee. Bana, mimi naitwa Crushal na mimi ndio niko mazee. So jana kulikuwa na Celebrity Fight Night organized by one and only Barak Jacuzzi, guys. So kwa hiyo lineup kulikuwa na so many artists. Remember it's a celebrity boxing match, so ni artists mostly. Kama content creators maybe watakuwa, I don't know, but mimi wenye niliona walikuwa artists. So the headliner of this show walikuwa Barak Jacuzzi na Benzema. Mimi hii fight nilianza kuiona, remember sikuenda huko. Sikuenda, but nilikuwa nafuatilia kwa stream ya huyu jamaa anaitwa Vindi. Vindi alikuwa ameshikwa, then akaachiliwa guys ile time ya maandamano. So nilikuwa nafuatilia hiyo stream. Then nikapata sasa mahali kuna huyu jamaa anaitwa Big Yasa na msanii fulani anaitwa what? Anaitwa Zeman guys. Hii vita venye ilianza mi hata nilikuwa nacheka. Ah, come on man. Mi hata mi nikapelekwa huko na sina hata gas. But naweza jicompose vizuri. Wasa walikuwa na fight kama mama. Kwanza kuna huyu jamaa anaitwa Zeman. Jamaa all the time ako huku hivi chini, sijui anafanya nini. Ni kama anataka kujificha huku chini amgonge njwanga ama amgonge blow za tumbo. Kuna time hata akaenda kuanguka huko hivyo chini kwa kona, so ako like, yo, what's happening here? Of course kwa hiyo match hawakuanga kwa the same weight category, to be honest. Kuna the other guy Big Yasa, hata ukisikia hiyo jina alikuwa bigger than this guy na a few kgs. Huyu jamaa alikuwa 76 years, alikuwa 80 what. Unaona, so anyway naweza mpea at least naweza mpea props zake hapo cause enyewe alijichallenge. This was a big guy. Hata ukiona hata venye venye anarusha ngumi, he has to aim up there cause kichwa yao jamaa iko na huko hivyo juu. So unajua hiyo inakumaliza gas na bado inakuexpose kichwa and all other body parts. So you're stretching too much, unapea huyu guy allowance ya kukuchapa tu akiwa tu kwa hiyo nini yake. Yeye hata struggle, unaona? It's easier to go down than kwenda kunini huko hivyo juu. Kurudi chini na kwanga tu hata ni kama unajipeleka. Ushaipanda mlima alafu uanze kurudi chini. Kurudi chini unakuanga tu ni kama yani uko tu hapo hivyo, hata kama ni gari tuseme hata umezima mafuta hata sasa inaenda tu. Yeah, so big up to this guy cause ali manage, I think walifight rounds zote. Na pia alimuonja onja by the way. Kuingia aliingia na I don't know, pupa fulani, anafight na hasira, but enyewe eventually I can say this guy tried, Zeman tried, but sasa nani alishinda huyo Big Yasa, big up to him. Then sasa it came now to the match of the night, guys. Barak Jacuzzi na Benzema. Mimi venye nilisikia Benzema anaingia kwa hiyo nilikuwa zile za huyo jamaa ameenda tu pale for brand placement. But I don't think huyu guy anaweza fight. Cause mimi niko na a bit of research nimefanya on guys wenye wanaongea pole pole na this lazy voice. Nena wa mimi enda piga huyo jamaa. Yaani mimi naonanga ni kama hiyo voice bado ina translate to the energy yenye huyu guy ako nayo. So venye huyo jamaa anaongeanga Benzema sijui Pedro ama what. Naonanga ni kama hiyo kuongea kwake ndio bado ataleta kwa vita. And I wasn't wrong. I wasn't wrong. The guy was there. Ana energy at all. Come on, man.
Ajui hata kukunja like ngumi vizuri, unaona tu wenyewe huu ni amateur. Alikuwa lakini pia hata Barak Jacuzzi pia si ati ni mkali, guys. Cause hata venye nilikuwa naona venye alikuwa anaangusha Benzema, I think alimwangusha twice na kumsukuma, hata si unajua unafaa kuangusha msee na blow. But yeye alikuwa anamwangusha na kumsukuma, man. Hiyo war iliisha like in this, hata ili sijui kama ilifika round 2. Iliisha very premature. Benzema amechoka. Amelala hapo anapigwa pigwa hivi nini. Nilikuwa zile za, but anyway, it's still entertainment. Na Benzema was right. Kenya una feel kama gas imeisha. It's only good kutoka, cause kuna huyu jamaa anaitwa what? Huyu jamaa anaitwa Zeman, do you know alikuwa rushed kwa hospital? Cause alikaa all those rounds, receiving all those punches. I think jamaa alipigwa KO mara ya mwisho. Aka collapse na aka faint. Hata kuna time nilikuwa nasikia huo mtoi wa Sonko akisema sijui pulse haisikiki. Yo man, I hope that guy ako okay. But wow, Wakenya mazee, me, I'm loving the entertainment scene in Kenya, man. I'm loving the entertainment scene in Kenya bana. Kenyans tunajitokeza pale, we are creating employment for ourselves. Remember kulikuwa na Obinna vurugu just the other day. People have not rested. Sasa ndio hii ingine, the same same month, another fight night mazee. Kenyans wanajitokeza kwa wingi kusupport. Mi naona in the next 10 years hatutakuwa tukililia government. Government itakuwa inashangaa, kwani hao watu wanatoa kazi wapi bana? Na itakuwa very good kwa sasa as a country hakuna mtu atasimama pale mbele kutudanganya ati vijana tutawapea kazi. Already tuko na kazi. Sijui tutajenga sijui nini. Oya, si tushajijengea man, hawezi tuambia kitu. So me I'm very happy na hii entertainment scene mali inaenda, guys. Man. So big up to Benzema for organizing the show and also winning that match. You know? Na alikuwa na energy. Benzema, nani, sorry. Anaitwa Barak Jacuzzi akona a lot of energy. Because hata venye alimaliza game anaruka, anashikilia huko asako, yani I love the way that guy anapull nini yake. And kitu funny ni, do you know this guy Barak Jacuzzi ndiye alianzisha hizi story na celebrity boxing. Ni venye sasa yeye in his capacity haezi kuifanya on a larger scale kama Obinna. Obinna just took it over na akairusha to a whole new level, man. But sasa I think ya Barak Jacuzzi inavutia nini? Inavutia mababi. I think hata mimi hiyo ndio naweza taka kuwa associated nayo. Mimi si babi, but I'm sure pale kuna mababi hakukwangi na wezi na hakukwangi na goons. Simuliona hakukuwa na goons, it's chilled out. Wasoko huko anaongea kizungu, Samsi anaongea Kilami, hata atakuibia. Atakwambia aje, give me what is in your pocket. Hata ajui hizo terminologies. Hata ukiona ngoma ziko zinachezwa huko hivyo ni hip hop, guys. Buda ka hujui ngoso, we utoboi. Vurugu nayo inavutia manzi all to SG every Tom, Dick and Harry. Huko hivyo ndo kulikuwa na magoons. Na si, I'm not putting that event down. I'm only saying hizi ni zinakuanga ni secrets za biashara. When your business is on a larger scale, we jua kila kitu ikifanyika huko itakuwa on a larger scale. Kama ni wizi itakuwa on a larger scale. Kama ni do pia itakuwa on a larger scale. Unaona? Yo, so ya Benz, ya nani ni ndogo, ina pull an intimate crowd. You know, it's not marketed where that much. Ni kama Windows na Mac. Mi hakuna siku nishaiona Mac iOS ikijiadvertise. Ni mara kiasi sana. But Windows kila mahali, hata kwa ad, Google Ads unaiona tu hapo, Windows G whatever whatever, Windows 11 install sijui nini nini nini. Unaona? So kuna kuanga na kitu inaitwa niche market. I think Barak Jacuzzi ana target niche market. Of course, sijui kama ana charge more ama I don't know.
'Cause ana manage aje kufund that nini without sponsors? So maybe ana charge more. Ni kama tu Mac na Windows wenye nimewashow. Mac hakuna kubargain, iko already na soko yake. Msee akitoka home anajua naenda kubuy Macintosh ya 250K. Windows uko hapo mazee bura, hauna bei ingine man, unaenda kwa shop ingine 'cause ziko kila mahali. So big up Benzema, big up Obinna, big up all the fighters wenye walikuanga hapo mazee. Unaona msee tu amejitolea for the sake of entertainment. Aende tu pale hata kama ajui boxing and all that. Aende tu pale, I entertain guys 'cause yo man, we need that. We need entertainment 'cause Kenya happen in our country mazee, brufen kila siku guys. Naitwa Crushal na mimi ndo niko mazee. See you on the next one. Adios.